بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Safar mwaka 1446, katika jalsa ya leo ambayo ilikuwa bado hatujaeleza kuwa kitu gani insha Allah au kitabu gani tutaanza kusoma baada ya kumaliza risala tuliyomaliza insha Allah taala. Kuanzia juma lijalo siku kama ya leo tutaanza kusoma kitabu Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, معروف كما تفسير السعدي، تفسير العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Kwa hivyo una wiki nzima na hii tafsiri ni sayar, iko katika makatib, nenda kanunue. Kuna wengine tayari pengine wanayo, sababu ni kitabu ambacho talib ilm atakana daima awe nacho, hata yeye mwenyewe katika kuandaa khutab na muhadharat hahitaji kitabu. Tafsir musahal jiddan, na tutaieleza insha Allah taala katika kikao tutakachoanza. Pia tutaeleza huko tutaanza na sura gani insha Allah. Lakini katika huu wakati ambao tunao, kuna jambo napendelea nilikumbushe. Sasa hivi katika mujtama tunaoishi sisi, bali tuweza kusema katika asri hii tunaoishi sisi, ni asri ambayo yahitaji subra sana kwa yule anayeshikamana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anayeshikamana na manhaj au minhaj ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, kwa sababu maadui wamekuwa wengi sana. Ukiangalia katika wasiokuwa Waislamu, kuwafanyia uadui Waislamu ni jambo ambalo liko wazi, na kadhalika ule uadui unaofanywa na ahlul bid'ah dhidi ya ahlus sunna ni mkubwa sana, na watumia nguvu sana, na naweza kusema kuwa miongoni mwa makundi ambayo yatumia nguvu nyingi sana wakiwemo Ar-Rafidha ambao wajulikana kama Mashia, kisha As-Sufia ambao hapa kwetu tuwaita makhurafi, kisha kuna Al-Hizbiyun. Ingawa sasa hivi Hizbiyun ni kama wataka kushika bendera wao. Wote hawa wana mtu mmoja ambaye ni adui yao mkubwa kabisa mbele ya macho yao, ambao ni as-salafiyun. Hakuna lolote katika haya makundi isipokuwa laelekeza silaha yake kwa salafiyun.
Walillahi alhamdu wal minna, da'wa pale ilipofikia imefikia katika pale pazuri, alhamdulillah. Bimaana watu wengi wameanza kuelewa umuhimu wa kurudi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa salaf. Sasa imebidi baadhi ya watu wa batil wajinasibishe na hii da'wa adhimu, kwa sababu usipojinasibisha nayo ushafahamika kuwa wewe unakokwenda siko, sababu watu wameanza kuelewa. Sasa yabidi wajidhihirishe kuwa na sisi pia tumo. Kwa hivyo wakiambiwa watu, kwa mfano, yule hayuko sawa, sikimuona twatolewa, watu wapewa red card, lugha hizi kama hizo utazisikia. Lakini nataka niwaambieni kitu kimoja katika jambo ambalo la wafedhehesha sana hizbiyun. Nazungumzia hizbiyun sababu wao ndio ukiwaona mandhari yao waweza kufikiria ni mtu wa sunna. Katika jambo linalowafedhehesha sana ni suala la Al-Walaa Wal Baraa, alhubbu fillah walbughdhu fillah. Hili suala la kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah limewafedhehesha sana hizbiyun. Na ndio utaona sasa hivi kama kuna jambo linalopigwa vita sana ni hili suala la Al-Walaa Wal Baraa. Bimaana, kwa nini nyinyi mwaambia watu msikize yule usimsikilize yule? Hili jambo utaliona sasa hivi laenea sana. Hao wamekuja na fitna, wagawa watu, wasema yule msikilize, yule usimsikilize. Hili ndio sasa laenea sasa. Kwa nini? Kwa sababu wajua hili jambo la Al-Walaa Wal Baraa likiwepo na likawekwa wazi, watafedheheka, watajulikana hawa wako katika wale ambao hawafai kusikilizwa, sababu ni watu wa bid'a. Pamoja na kuwa ukiwaona mandhari yao wajidhihirisha katika kuwa ni watu wa sunna. Yatosheleza huu msingi adhim walwala walbara kuuvunja, kuwa tayari wewe hauko katika sunna kisawa sawa, hata ukadai kuwa ni katika watu wa sunna. Jambo la kuwaonya watu kutokamana na kukaa na watu wa bid'a na kuwaonya watu kutokamana na kuwasikiliza watu wa bid'a halikuanza leo. Yani bimaana kuna watu leo wakajidhihirisha kuwa ni watu wa sunna, wakaja na mfumo mpya ambao ulikuwa haujulikani huko nyuma, bali ni suala ambalo lajulikana, liko wazi. Lau kama utarudi katika maneno walioyazungumza na kuyaandika salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Nitawapeni mfano. Qala Abu al-Qasim al-Asbahani rahimahullah ta'ala fi al-Hujjah fi bayan al-Mahajja. Abu al-Qasim al-Asbahani qiwam as-sunnah rahimahullah ta'ala asema katika kitabu chake hiki, watarku mujalasati ahli al-bid'ah wa muasharatihim sunnatun, na kuacha kukaa na watu wa bid'a. Na hapa waingia ndani yake Rafidha, waingia ndani yake As-Sufia, na waingia ndani yake Hizbiyun kwa makundi yao mbalimbali, As-Sururiya na Ikhwanul Muslimin, Tabligh, Hizb at-Tahrir na wengineo katika mahizbi aina mbalimbali, wote waingia hapa kuwa ni ahlul bid'ah.
Wa tarku mujalasati ahli albid'a wa muasharatihim sunna. Huyu mwanachuoni hili jambo ni sunna, lialla ya'laqa biqulubi du'afai almuslimina ba'du bid'atihim. Kwa nini wanawavyuoni hili jambo wakati wa salaf, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza umma wake kukaa na watu wa bid'a wazushi? Kwa nini? Sema isije zikaganda baadhi ya bid'a katika nyoyo za madhaifu katika Waislamu wasiojua kupambanua. Wa hatta ya'lama an-nasu annahum ahlul bid'ah, na ili pia watu wawajue kuwa hawa ni watu wa bid'a. Na ndio maana hiki kitu cha watia uchungu sana, atamayuz, kwa watu wa sunna kujiweka kando, wasitangamane na wao, na kuamrisha wale ambao wako na wao katika ndugu zao kuwa chunga. Hili jambo la watia uchungu sana, pamoja na kuweza kuona watu wa sunna ni wachache kama wanavyozungumza wao, lakini hili jambo la waumiza sana. Watu wajue kuwa hawa si watu wa sunna. Walialla takuna mujalasatuhum dhari'atan ila dhuhuri bid'atihim. Kadhalika katika faida, isije ikawa kule kukaa na wao ndiyo njia ya kudhihiri bid'a zao, kwa sababu kwa mfano ukakaa na wao, awamu almuslimin wasiojua wakikuona wadhania kuwa yule unayekaa naye yuko katika haki, kwa hivyo na kila anachokisema itakuwa nini? Ni haki, wakakikubali na kukifuata. Ndio ukaona salaf ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa na tahadhari sana na hili jambo, bali wapo katika salaf ambao wamezungumza maneno makali zaidi, bali na wakafanya vitendo vya ajabu. Lau kama utatuangalia tulivyo leo sisi ni madhaifu sana. Nitawapeni mfano. Qala Habib ibn Abi Zibriqan rahimahullahu ta'ala, na haya utayapata katika al-Ibana. Kana Muhammad ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin معروف من السلف. Kana Muhammad ibn Sirin idha sami'a kalimatan min sahibi bid'atin wada'a isbu'ayhi fi udhunayhi. Alikuwa Muhammad ibn Sirin akisikia neno kutoka kwa mtu wa bid'a huweka vidole vyake katika masikizi yake, akaziba masikio. Wako wapi wale wanaosema kuwa wewe sikiliza, tukua yale mazuri uache yale mabaya? Sijui kama wafika daraja ya Muhammad ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, ikafikia kuwa wewe wasikiliza una chungio ambalo waliona wewe peke yako, yale maneno mazuri wayachukua, yale mabaya wayawacha. Si ndio maneno wanazungumza? Na wanaozungumza maneno hayo waweza kumwona ni mtu ami, hana chochote katika misingi ya kielimu. Wewe chukua mazuri uache mabaya. Hilo chungio la kuchukua mazuri na mabaya wewe umelitoa wapi? Wakati huyu mwanachuoni mkubwa wa salaf asikia neno tu kwa mtu wa bid'a aweka vidole vyake kwenye masikio asimsikilize. Thumma qala, kisha iwasema, la yahillu li an ukallimahu hatta yaquma min majlisihi, si halali kwangu kuzungumza na huyu mzushi mpaka aondoke katika kikao. Ondoka, akiwafukuza watu wa bid'a. Ndio nasema ukiangalia miamala ya salaf namna walivyokuwa wakiamiliana na watu wa bid'a, Na sisi leo tuna udhaifu mkubwa sana. Wakati sasa hivi zile bid'a zilizoko ni nyingi zaidi na ni mbaya zaidi kuliko wakati ule. Sasa hivi wana njia bana, yani mtu aweza kujidhihirisha ukadhani wewe ni mtu wa sunna, kumbe ndio yokupeleka kwenye balaa na uhizbi. Nitataja tena maneno ya Fudail ibn Iyad rahimahullah ta'ala, na ni tabi'i. Ana maneno lau kama utayasema leo ndio wale wasema salafia jadida bana. Sasa jadida vipi na tunukuu maneno haya ya wanaoviona huko nyuma? Alafu huyo anayekwambia salafia jadida kuna kazi yao bana kutoa watu. Ah, wewe tukuulize swali, ulivyowaita salafia jadida wewe hujawatoa? Kwa hiyo wewe una haki ya kuwatoa wenzako kama unavyodai. Haina neno la huwa hutolewi, wewe mwenyewe wajitoa kwa sababu ya mfumo unaofuata. Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah ta'ala sema, man jalasa ma'a sahibi bid'atin fahdharhu, wacha yule mtu wa bid'a anayekaa na watu wa bid'a tahadhari naye, hata akidhihirisha kuwa ni mtu wa sunna. Anayekaa na watu wa bid'a tahadhari naye sana. Na leo utaona hizbiyun haswa huku Mombasa wamechanganyikiwa kabisa. Manake niliwaeleza manhaji yao mseto, huyu yuko na huyu, huyu hayuko na huyu, yule yuko na yule, huyu yuko na huyu ambaye hayuko na huyu, huyu asema huyu yuko sawa lakini yuko na yule. Yani zile interconnection zao zile, subhanallah, mpaka wachanganyikiwa, mpaka wachanganyikiwa. Waweza kumwona katika hizbiyun ambaye ashafahamu kwa manhaju salaf ni haki, akwambia sisi twajua kama mtu fulani ni hizbi, tushajua yule. Taib, na shekhe wako si rafiki yake, yuko na yeye? Huyu yuko na yeye lakini si, alafu na huyu hii ndio shida ya manhaji mseto, watu changanya changanya, bebeba tu kokoto mchangani ni mayai, jaza tu kule ndani. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Umoja huu Allah asema dhalika biannahum qaumun la yaqilun, umoja wa watu wasiokuwa na akili. Sasa huu umoja wasiokuwa na akili ndio wataka sisi tuingie. Nasallallahu yuthabbitana. Hayhata hayhat, baid jiddan, hata msijaribu wala Allah situjalie, tumuomba tupe thabati, kwa sababu fitna zimekuwa nyingi. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, maneno yake wayaona hai kabisa sasa hivi. Na pale aliposema fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, akasema addu 'alayha bin nawajidh, ziumeni kwa magego. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja katika wao ajaribu kukuvuta, kukuondoa katika ile njia ambayo umesimama. Kwa hivyo uma hapo hapo, asikwambie mtu mimi naenda kule lakini mimi salafi mimi, lakini naenda tu kule. Man jalasa ma'a sahibi bid'atin fahdharhu, mwenye kukaa na watu wa bid'a mchunge. Wa man jalasa ma'a sahibi albid'ati lam yu'ta alhikma, na mwenye kukaa na watu wa bid'a hawezi kuwa na hikma. Asikwambie hikma bana na ilmu, la, haiwezekani. Kisha akasema neno mazuri sana, wa uhibbu an yakuna baini wa baina sahibi bid'atin hisnun min hadid, na mimi napendelea iwe baina yangu mimi na mtu wa bid'a ngome ya chuma. Haya maneno nitakayosoma hapa mbele, haya maneno al-Fudail ibn Iyad yasikilize makini. Qala akulu ma'a al-yahudi wan-nasrani ahabbu ilayya min an akula 'inda sahibi bid'a, nile mimi na Myahudi sahani moja na Mnasara Yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko niende nikale kwa mtu wa bid'a. Kwa nini? Wabaya kuliko Mayahudi na Manasara? La, kwa sababu Mayahudi na Manasara wako wazi ule upotofu wao, wako wazi kabisa, wajulikana, huyu hawezi kukudanganya, wajua wazi huyu mpotofu, Yahudi, Nasara. Lakini mtu wa bid'a, ngojeni niwaeleze vile wanavyofanya. Qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, utajua kwa nini al-Fudail ibn Iyad asema maneno. Al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala asema, mathalu ashabi al-bid'i mathalu al-aqaribi, mfano wa watu wa bid'a ni kama nge. Wewe ukimwona hizbi yoyote jue scorpion huyo, tena haswa hawa hizbiyun. Wacha khurafi wamuona wazi huyu khurafi huyu, mshia jua mshia, muovu tu. Hawa hawa wanaodhihirisha kuwa ni watu wa sunna, kumbe ni hizbiyuna. Mathalu ashabi albid'i mathalu alaqaribi, mfano wao hatari yao ni kama mfano wa nge, scorpion wale. Yadfinuna ru'usahum wa abdanahum fi at-turab wa yukhrijuna adhnabahum, huwa wale nge wale hufunika mwili wao chini ya mchanga, kisha akatoa mkia wake ule wenye sumu juu, toa mkia wake juu. Fa idha tamakkanu ladaghu, wakimakinika tukuuma hapo hapo wauma, adunga. Kwa ukimwona aweza kukudhihirishia kuwa ni mtu wa sunna na ni kadha, lakini akipata nafasi ya kukudunga sindano, kudunga hivi, kisha kuangalia utasema nini, ameingiana hii, basi wacha niongeze nyingine. Mwisho ukija ukigundua umekufa ganzi, sumu imejaa katika mwili wako, hujielewi. Na ndio utaona baadhi ya vijana ambao walikuwa katika sunna sasa hivi wamesimama vita kweli kweli dhidi ya manhaju salaf. Kunani? Amedungwa dungwa sumu huyo mpaka ajielewi tena. Wakadhalika ahlul bid'i hum mukhtafuna baina an-nas. Sikilizeni maneno vizuri hapa. Hivi ndivyo walivyo watu wa bid'a, wao hujificha baina ya watu, hujificha baina ya watu wa sunna. Ukiona umwona anajifanya mtu wa sunna. Fa idha tamakkanu balaghu ma yuridun, wakimakinika wafikia yale wanaoyataka sasa. Au balaghu ma yuridun, wafikisha kile wanachokitaka wao, tuma hiki tuma kile. Wengi katika wale ambao leo ni mahizbi, kabla ya hapo utawakuta walikuwa masalafi, kisha ghafla wakabadilika kwa sababu ya kukaa na watu wa bid'a. Watu wa bid'a watu wa hatari sana, na mifano iko mingi sana. Na ndio maana sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akasema, la tujalis ahla al-ahwa, usikae na watu wa bid'a, fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub, kwani kukaa na watu wa bid'a hutia maradhi ya moyo. Afadhali hata takile yaweza kukupata ukafa, lakini umekufa katika sunna. Lakini maradhi ya moyo haya mengine ya shubuhat wanazozinywesha kwa wale wanaokaa na wao, wallahi wana shubha mbaya sana, mpaka waweza kumwona mtu wamueleza haelewi, kichwa kishakuwa kigumu, haelewi, hata akaiona haki mbele ya macho yake, aiona hii hapa, ataitetea ile batili. Kwa nini? Kwa sababu ya shubuhat wanazofanya watu. Na mfano wao ni kama mfano wa Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu, anayesikia kuwa Dajjal ametoka mahali fulani akimbie, asiende. Sasa hawa ndio mfano wake. Kwa nini tumeambiwa tukae mbali na Dajjal? Kwa sababu Dajjal ana shubuhat. Mtu aweza kuja akijiona ni mu'min kisha akamfuata kwa zile shubha anazokuja nazo, na ndivyo ilivyo. Yani lau kama utasoma leo ahadith zinazomzungumzia Dajjal waweza kushangaa. Dajjal ushaambiwa kuwa ana jicho moja, Liko hivi, haya nywele zake ziko hivi, ni mfupi, ana matege, yuko hivi. Yani sura yake mwanzo mpaka mwisho umeelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hafanani na mkweli hata siku moja. Akizungumza mpaka ameandikwa kwenye bapa lake nini? Kafara. Yani hivi akiwa wazi hivi. Na hivyo hivyo atakuja na shubha na watu watamfuata. Subhanallah, pamoja na kwa yuko wazi kabisa. Mimi nitawapeni mfano, na huu nimeutaja kama siku mbili tu hapa. Wewe angalia leo haya maisha tunaoishi sisi, na mfano nitamalizia, sitaki kurefusha sana katika hili. Sasa hivi sisi tunavyoishi, kuna mtu kweli haoni ile hali ngumu wanaoishi Waislamu katika nchi mbalimbali? Leo yanaowapata ndugu zetu kule Gaza, nani ambaye hajui? Wakati vyombo vya habari kila kitu kimenukuliwa kutoka huku na huku. Yemen hakuna utulivu, sababu ni Mashia Rafidha walioingia kule Yemen, ndio wanaoleta faudha, wakapewa na silaha na waendelea kupewa silaha. Ni wangapi katika Ahlus-Sunna wameuawa katika nchi ya Yemen, Iraq, Suria? Namna gani Rafidha wanavyowaua Ahlus-Sunna katika hizi nchi na nyinginezo, nchi mbalimbali. Leo kuna watu ambao si mashia, sisemi ni watu wa sunna, si mashia, yani tukizungumzia ule mgao mkubwa wa juu kuwa mashia Muslims na Sunni Muslims, wao ni Sunni Muslims, si Shia. Bado wasema kuwa Irani itakomboa Palestine. Baada ya yote haya waliona, mpaka yule kiongozi wa Hamas ambaye alikuwa akiwatukuza mashia, mpaka akisema Khomeini ni al-abu ruhi, ndio baba wa kiroho wetu, akidhihirisha kuwa yuko na wao kabisa wale, wakamuua ndani ya nchi yao. Mimi naulizeni swali, kama huyu bwana angelikuwa ameuawa Saudia ingekuwaje leo? Usikwepe huku wala huku, ingekuwaje leo? Kwa mfano yule bwana amekwenda Saudia akauawa Saudia, leo watu wangelikuwa sema nini? Kauawa ndani ya Iran, Tehran, capital city. Na wao ndio waliomchagulia hoteli ya kukaa, wao ndio waliomkaribisha, wao ndio wamfanyia kila kitu, wajua kila kitu kuhusu yeye. Umeelewa? Na mpaka sasa kuna watu wasema Irani itanusuru Waislamu Gaza. Kweli Dajjal ana kazi? Yaani mtu akiwa mpumbavu kiasi hiki, Dajjal ana kazi akija kweli? Yaani kuna mfano wa ile ile sura ya Dajjal, chongo, anaandikwa kafir, amefanywa kila kitu, mshia, ni adui wa sunna, ni adui wa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, amtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, awakufurisha masahaba. Hizi aibu zote hizi walizonazo, na bado kuna watu wasema hawa ndio watakaokomboa na kuwanusuru Uislamu. Ndio nawauliza kweli Dajjal na usiongojee Dajjal, hili waliona mbele ya macho yako hili. Yani leo wapata tabu kwa Muislamu kumkinaisha kuwa Rafidha hawa ni adui wa Waislamu, na katika tarehe hawajawahi kusimama pamoja na Waislamu hata siku moja. Kila maadui wanaposimama dhidi ya Waislamu wao wako pamoja na wao, na watu wakawaamini. Sasa ikiwa huu ni mshia, je huyo hizbi? Kukudanganya wewe si sahali tu, mwisho ukageuka ukawa katika safu ya watu wa balaa balaa. Hatari wallahi, hatari, hatari sana kama Muislamu hatofungua macho yake. Hivi ndio shubuhati zinavyowapeleka watu kimya. Hakuna mtu azungumza Rafidha wamefanya hivi, wamefanya khiana, wamefanya kimya. Kutoka vita vianze, sisi tuwasikia tu wataingia, tutaingia sisi, si mwingie, tutaingia. Na sasa hivi wasema ngoja tutawaonyesha, hatuonyeshe au mfanya nini mpaka sasa? Hata wakitaka kurusha kombora wapiga simu, jamaa laja hilo, Kama masaa 9 hivi litakuwa lishafika. Do, masaa 9. Basi alafu laja slow motion pole pole, kisha wale walipoa juu, kisha kuna wapumbavu wanjaribu, lakini wanjaribu pumbavu, tabaki hivyo hivyo, mjinga safihi. Utaelewa vipi ikiwa kichwa chako kizito namna hiyo? Umekuwa kama yani mtu safihi, haelewi kabisa. Hata ukamkinaisha vipi, kuna ndugu zetu bwana, ndugu zako wamtukana Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, wewe ndugu zako. Subhanallah, wallahi kama mmoja wetu angelikuwa mtu amtukania babake tu, basi pale kusingeketika na zile ngumi atakazotupa. Ama tukaniwe mamake mzazi, takubali? Sasa huyu ni Ummul Mu'minin ambaye ni mkewe khairu khalqillah, atukanwa ardhi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu bado wasema hawa wataunusuru Uislamu. Uislamu upi? Hawana Uislamu aslan. Huo Uislamu uko wapi kwa mtu kama huyo? Na leo tuona makhurafi wakumbatia hata waliokuwa hapa. Wewe utampaje nafasi wewe Rafidhi azungumze katika msikiti wako? Si makhurafi afanye hivyo? Kuna mmoja alalamika, kulikuwa na harusi kwenye msikiti mmoja makhurafi, akasema akaja mkubwa wa mashia akapewa nafasi naye azungumze. Waweza kusema lakini si ndoa, lakini si msikiti. Wewe utampaje nafasi Rafidhi katika msikiti azungumze? Maana yake ni nini? Nyuma ya kabla hapo mpaka kumpa nafasi, si maana yake umheshimu na wamtukuza mpaka umpe nafasi azungumze bwana. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo watu wa bid'a, ukikaa na wao wakuvuta wakuvuta, mwisho wa kutia katika dalal. Na wengi katika vijana watakwenda kwa namna hiyo ikiwa hawatachunga. Wewe mtu yoyote tu unamsikia umsikiliza tu, lakini azungumza haki, lakini azungumza haki. Kuna mambo mengine, kuna wewe wajuaje wewe? Kwa hiyo chunga sana, chunga sana. Inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii ilmu ni dini. Tizama dini yako waichukua kwa nani, wenda kwa nani kuichukua dini yako. Hili jambo muhimu sana kuzingatiwa. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.